Anatoka ni kwako, anajua uzima yote imekuja kwako, anajua mambo yote yametokea kwako.
Amen.
Ah, Rabi, mambo ambayo mwanadamu anashindwa kuelewa ni pale ambapo tunapokata tumaini mbele ya wakati, lakini mama huyu hajakata tumaini mbele ya wakati.
Amen. Amen.
Angalia magonjwa ambayo inayomtesa, tansio ambayo inayomtesa, damu ambayo inayomsumbua. Bwana, haya yote ambayo yamesumbuliwa ndani ya mwili wake, anapokunywa maji haya Jehova, anapokunywa maji haya Jehova, ninaitransferea haya maji, ni damu ya thamani ambayo ilifika kwenye Golgotha, ambayo ilipasua pasia la hekalu, ile ambayo ulisema yote yamekwisha, yamekwisha, yamekwisha.
Amen.
Hii maji huyu mama na apate kibali ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Kunywa hiyo maji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaingia kwenye somo kwa haraka haraka. Nitafundisha habari inasema God. Nitafundisha somo ambayo iko nazungumzia habari nzuri sana. Aseme God knows, God is love me and he knows my name. God love me and he knows my name. God is love me. Why he love me? God knows my name. Why he knows my name? Kwa nini anasema ananipenda? Kwa nini anasema anajua jina langu? This nilikuwa naiprepare kwa Kiingereza. Wakati mtu anapojisikia Mungu amenipenda, you know like there's a difference between love and he knows. There's a difference between love me and he knows my name. So kuna watu wanakupenda lakini hawakupendi sababu wanajua jina lako. Kuna watu wanajua jina lako tena na wanakupenda, lakini there's a between two different things. God love me and he knows my name. So Mungu anajua, ananipenda pia anajua jina langu. Kuna wakati mwingine mtu anashindwa kujua Mungu anajua jina langu namna gani. Kuna wakati mwingine mtu anajiuliza hivi, how he love me? How he love me? Ananipenda namna gani? How the way God is love, it is a difference between you human beings. Gisi Mungu anakupenda iko tofauti sana na sisi wanadamu. Unajua sisi wanadamu tunaweza tukakupenda sababu ya midomo, lakini hatukupendi ndani ya roho yetu. Ninaweza jua jina lako nikasema jina lako, lakini pembeni sisemi jina lako. Ninakuja ninakutapa kwa watu, lakini kwa watu sikuonyesha kama ninakupenda. Why God love us? Jeremiah, sorry, John 15:15. Yohana 15:15. Nataka kila mtu aandike hizi verse. Hizi verse ambazo ndizo ambazo zitakuelimisha wewe kusema ananipenda kabisa, ananijua kabisa. Hizi ndizo verse kubwa ambazo maandiko iko inashuhudia God, he knows my name and he love me. So anajua jina langu na ananipenda. Soma ile kitabu.
Yohana 15:15 inasema,
Anasema nini?
siwaiti tena watumwa,
Nisiwaiti watumwa.
kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake,
Aha. Mtumwa hajui atendalo bwana wake.
lakini ninyi nimewaita rafiki,
Nyinyi ninawaita rafiki.
kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu
Aha.
nimewaarifu.
Yote niliyosikia kwa Baba yangu ninawaarifu. Mimi siwaiti tena watumwa, lakini That is love. The way God said, sikuiti wewe kama vile mtumwa, sikuiti wewe kama vile mtu abaki ambaye simjui, nakuita rafiki. Unajua kuna rafiki ambayo unaweza kuwa naye na huyo rafiki yako hakupendi, hakujui. Kuna warafiki wengine ambao tuko natembea nao weko fake, weko fake. Warafiki wengi ambao tunaishi nao, tunakula nao, tunazunguruka nao, wako fake. Sikiliza, siwaiti watumwa, ninawaita rafiki. Rafiki ni bora. Kuna msemo mmoja watu wengine wako nasema, aseme hivi, ni bora kuwa na rafiki zaidi ya kuwa na nani? Na ndugu. Sasa kama ndugu yako sio kuwa rafiki yako, kutaonekana kabisa kuna upendo pale katikati yenu. So tuna believe kusema God is love me, God is my friend. Si vile? Tuna believe God is my friend. So wakati tuko nasema Mungu ni rafiki yangu, Yesu ni rafiki yangu, rafiki ambaye uko nayo utasema ni nani? Jirani yako mwenye pembeni yako, je, ni rafiki yako? Ambayo unaikala naye sehemu moja, je, ni rafiki yako? Mtu ambaye unachangia naye chakula moja, je, ni rafiki yako? Siwaiti tena watumwa, ninawaita rafiki. Ndiyo maana kuna tofauti wa upendo wa rafiki na kuna tofauti wa utumwa wa upendo. Watu wengine tunakuwa watumwa wa rafiki zetu. Kama ule rafiki yangu haiko, mie siko. Kama ule mtu haiko, mie sitakuwa. Uko mtumwa. Lakini ujue kusema hivi, rafiki anakuwa na upendo, na upendo wa rafiki sio ya kuiba kwenye mazingazinga, sio kwenda kwenye manjia ambazo haziwezekani. Rafiki wa karibu ni yule ambaye anajua kukuheshimisha. Rafiki wa karibu ni yule ambaye anaona unapoteseka, anakuja kukusaidia. Ule ndio rafiki. So God loves us. Wakati God is saying, I said, yuko nasema aseme hivi, I know your names, ninajua jina yako. Kuna mwingine mtu hajui jina lako. God is our friend. God is love us. So don't forget this moment. Wakati ambapo unajikuta kusema hivi, ninashindwa, sina rafiki, sina ndugu, Mungu yuko pale kama rafiki yako, sababu anajua jina lako. You are human beings, anakucreate wewe sababu uendeleshe maisha yake ya kesho. Anakuita rafiki, akuiti mtumwa. Kuna rafiki zingine tunakuwa watumwa kwao, lakini Baba aseme hamko watumwa wake, nyinyi ni rafiki zake. So mtu control kusema ni nani ambaye atakuwa rafiki, nani ambaye atakuwa rafiki yangu. Rafiki wa karibu ni yule ambaye mnatembea naye, mnachangia njia moja, ambaye mnania pamoja, mnazungumzia pamoja, ndio rafiki. Sikiliza, unalala, unalamuka, uko nasema Bwana asante, nimeamka asubuhi, sababu najua ni rafiki yako. Unalamuka asubuhi unasema ongwa, unalamkaje? Mama, nimesikia afadhali, habari ya mwili nipo sawa. Wengine rafiki, mtu anaingia na gesi atatoka, hajui kama ulifika. Kuna mwingine mtu anasema ungienda tu unanichosha, lakini Yesu anasema hautaenda, hata unichoshe, nitapigana vita juu ya maisha yako.
Amen.
Ndio tofauti ya upendo wetu sisi wanadamu na Yesu Kristo. Soma maandiko Wathesalonike wa kwanza 1:4 yake anasema nini? Nataka tu uandike hizi verse. Hizi ndizo verse ambazo zinatuelimisha sisi kusema sisi tunajulikana majina yetu, sisi tunapendwa na Mungu. Wathesalonike wa kwanza 1:4 yake anasema nini?
Kwanza 1:4 inasema hivi.
Anasema namna gani?
1:4 inasema kwamba tangu niliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu
Niliposikia habari za imani yenu katika Yesu Kristo,
na upendo mlio nao kwa watakatifu ziki yangu.
upendo mliokuwa nao kwa watakatifu kwa ziki yangu.
Rudilie hapo.
Ndiyo.
Tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo Kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili.
Aha. Na Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaisoma pale eko nasema ninafurahia, ninayasikiliza habari ambayo mulikuwa na mulipokea. Sikiliza, sisi tunapokea kitu ambacho hatujawahi kukuwa nacho. Uko na iPhone, uko na Samsung, uko na iPad, uko na kompyuta, uko na Bible, uko na manguo, uko na viatu, uko na kila kitu, lakini waliochokuwa nacho hawakumwamini. Ndio maana kuna tofauti ya kusema ule ananipenda na yule hanipendi. Sisi tunafurahia kusema nini? Anajua sababu imani yetu. Paulo eko nasema ninafurahia imani yenu ni kubwa, mnaamini mtu ambaye hamjawahi kumuona. Trump anaongelewa dunia mzima. Jenerali wa Kongo aliongelewa Kongo na akakufa. President anaongole eko anatukaniwa lakini ngozi haitoki. Eko anachambiwa lakini ngozi haitoki. So kuna mwingine mtu imani yake inamfanya yule mtu atukaniwe. Kuna imani zingine ambazo mtu akiingia ndani hivi anashindwa kusimama. Mungu anakujua. Unaamini Mungu anakujua? Kwa jinsi Mungu anakujua, imani yako je inatembea sawasawa na Mungu? Imani yako je inaenda sawasawa na Mungu? Unapendwa na Mungu. Sikiliza Paulo eko nasema anakupenda sababu mulipokea kitu ambacho hamkuwa nacho. Guys, guys, guys. Sisi tunamwamini Mungu, tunaamini Yesu ambaye hatujawahi kumuona. Haujawahi kula naye sahani moja, haujawahi hata kumuona anapita kwa hii barabara, lakini watu wengine waliyemuona walimkataa. Ndio maana anasema nyinyi ni rafiki zangu ambaye niliwajua, ninawapenda juu ya imani. Mlinipenda mie juu ya imani, juu hamjawahi kuniona. Rafiki yako wa karibu, yule ambaye uko naye, utatembea naye sambamba, sababu imani yako iko sawasawa naye. Imani ni tofauti sana na rafiki. Kuna mwingine mtu hawezi kula chakula kama ule rafiki yake hajakula. Kuna mwingine mtu hawezi enda sehemu kama rafiki yake hajajua. Rafiki wa karibu ni Yesu Kristo. Kwa nini wakati tunapokwenda sehemu tunasema Baba nitangulia mbele, Jehova nitangulia mbele, Bwana huko mbele kuna majaribu, kuna majanga, huko mbele kuna mambo, huko mbele kuna maaccident. Bwana, kuna watu wanatembeza 24 kwenye hii barabara 24 hours, lakini unitangulie. Unaambia rafiki. Ukimwambia mwingine mtu, wende tu, utakuwa sawa, tutakuombea, wende tu. Unasikia anakuchekea ndani ya meno, kuroho. Kuna wengine watu hawezi penda mafanikio yako. Kuna wengine watu hawezi penda gisi uko naomba. Kuna wengine watu hawezi penda gisi uko na grow up. Kuna wengine watu hawezi penda gisi uko unapiga hatua. But today I want to teach you guys, there is a only God ambaye anajua wewe ni rafiki yake, ambaye anakupenda, ambaye anajua kiukweli unaamini mtu ambaye haujawahi kumuona. Soma maandiko. Efesie 2:10 yake anasema nini?
Waefeso
Waefeso 2:10 yake. Efesie 2:10 yake.
2:10
Ndio.
inasema hivi: maana tu kazi yake,
Maana sisi ni nani?
tu kazi yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Waefeso 2:10. Inasema hivi: maana tu kazi yake, sisi ni kazi yake,
Mie na wewe kazi yake,
tuliumbwa katika Kristo Yesu
tuliumbwa katika Kristo Yesu
tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
tutende matendo mema.
Amen.
Sisi ni kazi yake. Unajua kuna mahali ya kazi unaweza ikatumika kazi na uonekane kama si mfanyakazi wa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuongeleshe ukweli. Ukienda kutumika kwenye kampani, haiza ofisi, wanakupatia miezi 3 ya kucontrol. Wanakupatia miezi 3 wa kucontrol. Wakimaliza kukucontrol, wanajua tabia yako, wanajua mwenendo wako, wanajua kusirika kwako, wanajua kuongea kwako, wanajua jinsi unavyotembea, wanajua jinsi uko unatumika. Wanasema huyu mtu ni mtu tumkeep kwenye office atumike, wanakuhaya. Lakini Mungu aangalie ile yote. Mungu aangalie exam ya mtu.
Amen. Amen.
Mungu aangalie interviews. Mungu aangalie mambo ya mtu iko namna gani. Mungu anaangalia wewe ni kitu chake cha thamani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni kazi yake ya mikono. Malaika wanatuheshimu sisi zaidi. Malaika wa Mungu anatuheshimu sisi. Mahali kote utakapofika, wakishasema wewe ni mtumishi wa malaika, mwambie koma kwa jina la baba yangu. Mimi niliumbwa kwa mfano wake. Kitabu kile cha Mwanzo wasema hivi, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Tumuumbe mtu kwa Mungu kwa mfano wetu. Malaika anatumika kazi zetu sisi. Haiko sisi kufanya kazi ya malaika. Ndio maana malaika anaheshimu sura yako zaidi. Uliumbwa kwa mfano wa Mungu, haukuumbwa kwa mfano wa mtu. Haiko mtu ndio mwenye alikuumba. Uko na muogopa mwenzako mwanadamu, uko na muogopa mtu ambaye anatembea naye, uko naogopa mtu ambaye anakula chakula kama na wewe, makarolia mingi mwili tuko na kuwa huko kabambi, miguu kabambi hivi, uko na muogopa. Unaogopa mtu kama na wewe. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, hatukuumbwa kwa mfano wa ya mtu wote ule. Sisi ni mikono ya kazi ya Mungu. Ndio maana anasema alinipenda kwanza, anajua jina langu. Mbele akufanye kuwa kazi ya mikono yake, alikupenda. Mbele akufanye ukuwe mama, alijua jina lako. Sikiliza, unaweza ukaitwa jina la mtu yoyote ule, lakini kuna heshima moja. Wanasema Fatu ule pale. Kuna sehemu nyingine mtu akifika anasema mama Fatu jambo, sababu unakuwa na heshima ya kuitwa mama. Mtu gani ambaye hajawahi kuzaa wamuite mama fulani? Wapi na wapi? Wapi? Mnaambie mtu ambaye hajawahi kuzaa anaitwa mama fulani yule. Watoto yangu, watoto yako. Watoto yako. Juu mimi na Sifa tuko familia moja, mimi sijawahi kuzaa yeye shazala, mimi watoto wa Sifa bana kuwa bangu. Haiko hivyo. Lakini mbingu, mabibi tunasema sisi ni kazi ya mikono yake. Ndio maana watoto wako ni wake, rafiki zake ni wako.
Amen.
Sikiliza, rafiki wa malaika wa Mungu ni wa rafiki zako na wewe, sababu wewe ni rafiki wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haujanielewa. Wewe ni rafiki ya Mungu. Watu wanakuheshimu zaidi, watu wanakupenda zaidi. Sababu gani? Malgre unapita kwenye njia ambayo hakuna rafiki, lakini kuna ukingo pale mbele.
Amen.
Rafiki wa mzuri anakingiaka mwenzake mbele. Rafiki mzuri hawezi ona rafiki yake anapita mahali ya miba na mchongoma, amwambie hey, ndugu yangu pale kuna miba usiende. Lakini rafiki wa dunia hii anakwambia nenda salama, nenda nenda baba, nenda uko naenda nenda bye, wewe tutaonana wewe. Lakini Mungu anakwambia nitakukinga malgre shida zote. Kwenye unafika niko mahali pale, Unapopiga Mungu wangu niko mahali pale, nitakuvika vyuma vya chuma kwenye miguu yako, utatembelea miiba na nge na haitakufanya kitu. Ndio rafiki wa karibu ule, rafiki wa karibu ndo ule, rafiki mzuri ndo ule, rafiki ambaye unakosewa miguu ya kutembelea.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, nyoka alimwambia Yesu hivi, umefunga sana siku 40, njaa la kupiga peti peti, we njala ishakuponda, geuza hii mkate ikuwe hii ni jiwe iko mkate. Akamwambia hey, usimdharau Bwana Mungu wako. Si mtu ataishi kwa mkate tu, lakini kwenye neno la Mungu. Ndiyo maana tunakula neno la Mungu kwa bure. Sababu ni nani? Rafiki. Rafiki. Yesu ni rafiki mwema. Nakumbuka ile nyimbo ile iko ndo inanipatia neema. Aseme ni rafiki mwema, ni rafiki mwema maisha yetu. Ndio maana Yohana anasema hivi, yeye ni rafiki, ni rafiki mzuri ambaye anakupenda, ananipenda. Tusome Actes des Apôtres 1:8 yake. Actes des Apôtres 1:8 yake.
1:8.
Ndiyo. Matendo ya Mitume 1:8 yake.
1:8.
Yes.
Nasema hivi:
Anasema nini?
lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Aha. Mtapokea hizo nguvu Roho Mtakatifu. Ndio. Ndio. Aha. Na Samaria na hata nchi gani ile?
Amen.
Nchi ambayo eko nasema ni nchi gani ile? Nyinyi mtapokea nguvu, nyinyi ambaye muko wa rafiki zangu. Sikiliza, rafiki ya Mungu hawezi akatembea bila kitu. Rafiki wa Mungu anatembea na nguvu zote. Rafiki wa Mungu akimuona mtu mwenzake anaanguka chini, anamlogota, anamsimamisha. Ule ndio rafiki wa karibu.
Amen.
Rafiki ambaye uko naye ni yule ambaye nguvu zinamuishia, unamuongeza nguvu. Sikiliza, nisema hivi, telefoni yako ikiisha charge, inabidi usharge. Telefoni ikiisha charge inabidi uicharge, si ndio?
Ndiyo.
Mwanadamu anakuwa charge na nini? Chakula, mavazi, chakula, chakula. Yeah. Chakula. That is wrong. Mwanadamu haiko charge na chakula. Mwanadamu haiko charge na manguo. Mwanadamu haiko charge na pesa. Mwanadamu haiko charge na vitu vya hii dunia. Mwanadamu iko charge na maombi ya mbingu.
Amen.
Haujanielewa? Profani, tuingie ndani. Mwanadamu iko charge na maombi. Sababu gani? Wakati uko unapandisha maombi, ndipo wakati maadui yako iko wanaanguka chini. Sababu wewe ni rafiki wa Yesu Kristo, wewe ni ndugu yake ya Yesu. Aliitwa mtoto, mwanangu, mwanangu. Tuwatengeneze watu kwa mfano wetu. Alimwita mwanake kwanza, mbele aite malaika, mbele aite wazee 24 wenye uhai wanne. Alikaa chini kwanza, akapiga hesabu, mwanangu, huyu tipe huko anasumbua, akishuka kule chini kuzimu, kule chini kule, na mimi ndiye ambaye niliumba kule chini, nani atakuwa mlinzi wa ile ardhi? Nani atakuwa mtu wa ile ardhi? Mbona kwenye ile ardhi kuko wazi, hakuna kitu? Ilikuwa ni ukiwa. Kitabu cha Mwanzo 1:1 anasema nini? Sikiliza mzuri. Kitabu cha Mwanzo 1 anasema nini?
Kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndiyo. Anasema hapo mwanzo aliumba mbingu na nchi.
Amen.
Malizia mbili.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nayo ilikuwa wazi, ilikuwa ina kitu, na hiyo giza ilikuwa juu ya nchi, giza kubwa.
Roho ya Mungu
Wangu ilitulia juu ya uso wa mtu, lakini Roho alikuwa anatulia juu ya uso wa maji.
Amen. Amen.
Sikiliza niseme hivi, wakati Roho anatulia juu ya uso wako, wakati Roho anatulia ndani ya roho yako, kuna usalama ndani ya roho.
Amen.
Mtu ambaye anakuwa na mashaka na roho yake, roho haiko ndani. Sikiliza, unaweza ukapiga maombi, ukapiga hatua, ukarudilia huko, lakini usalama wa roho uko wapi? Ndio maana Roho wa Mungu alikuwa anaikala juu ya bahari. Wakati shetani alishushwa, wakati kulikuwa giza, wakati mambo yote yalikuwa ukiwa, akasema sasa huyu bwana ameenda, tumtengeneze rafiki, tujiumbie rafiki, atakuwa mlinzi wa mali yetu. Hii mali yote ni ya kwetu. Mnajua vile? Mnajua vile? Hii mali yote tuko nayo ni ya kwetu sisi. Aliumba jamaa, aliumba roho, aliumba mambo mengi, aliumba samaki, aliumba wanyama, na akasema muwapatie jina wale wanyama. Sisi wanadamu tukampatia mnyama jina, tukasema utakuwa samaki. Ametupatia akili, mimi ni rafiki yake, na wewe je, ni rafiki yake? Rafiki wa karibu ambaye kila njia la kupita kunakuwa mwanga. Rafiki mzuri, mahali anasimama watu wanajua ule ni rafiki yake ya mtu fulani. Kuna rafiki yangu alipokufa, watu wote walilia, kwa nini hakutuacha hata mtoto? Ungetuachia hata basi, unabebesha basi hata mimba tukulee mtoto. Alikufa bila mtu nyuma yake. Jinsi alivyokuja kwa baba na karudi hivyo. Maandiko iko nasema hivi, zaeni na kujaza dunia. Alienda bila kuzaa. Watu walilia. Rafiki wa karibu hawezi ona machozi na kutoka wewe mzazi. Hawezi ona machozi na kutoka wewe. Hivi niulize swali, nani mzazi ambaye anaweza ona mtoto wake wa uchungu wake alie kabisa sababu anakosa na kitu fulani? Nani mzazi? Ukiangalia watoto wengi ambao tuko nao hapa, watoto wengi wanakwambia mama, nataka nikule pizza. Mama, nataka niuzie hiki. Mama anaenda kuuza, baba anaenda kuuza. Ule ndio baba, si vile? Je, Baba wa mbingu anasema mnavyomfanyizia watoto zenu hapa chini ya jua, kwangu mimi maradufu. Rafiki Wagalatia 3:26. Wagalatia 3:26.
Wagalatia 3:26.
26.
Okay.
Niko nasikia nyimbo mkichwa wangu. Na mwenye anajua Yesu ni rafiki mwema, na mwenye anajua ile nyimbo. Kaka baba, unajua ile nyimbo? Kwenye shida na raha. Bangenipatiaka sauti kama mimi naimba mzuri.
Kwa kuwa ninyi wote mmekuwa wana wa Mungu
Kwa kuwa ninyi tunakuwa wana wa Mungu.
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Imani
Amen.
Amen.
katika Yesu Kristo, amina. Kwa kuwa ninyi mnakuwa kwenye njia ya imani, watoto wa imani.
Amen.
Unajua ukishakuwa kwenye njia, kwanza kuwa na imani kwenye ile njia ambayo uko unaenda ndani. Anasema imani, njia. Ndiyo maandiko iko nasema imani na njia. Mena njia ambayo uko unaingia ndani, kuna njia ya namna gani? Imani yako inakutuma pale namna gani? Hautakuwa rafiki wa Yesu Kristo kama hauna imani na njia iliyo nzuri. Kweli mapito haya mapito, kweli mapito yanadanganya sana. Mapito ambayo tuko nayo iko na njia gani? Sikiliza, aseme hivi. Hii nyimbo inatoka mkichwa. Aseme hivi, aseme hata njia Yesu alipita walimtia moyo. Bahati Bukuku alimba ile nyimbo. Aseme walimtia moyo, walimtia Yesu Kristo moyo wenda, lakini wakati alipopewa kwenye machinjio watu walimkimbia. Na rafiki ambaye uko naye kuna wakati atakukimbia, lakini rafiki wa karibu ambaye anaitwa Elohim, Adonai, El Shaddai, my God, my Jesus, eko na majina marefu, hata nikimbia, hata Kaburi nitaenda naye.
Hapana. Amen. Amen.
Ndio rafiki wa karibu. Warafiki wengine tunapokufa tu wanalia kwa machozi na kupanguziwa. Baada ya kesho asubuhi anageuza mgongo, anakwambia uliende salama, mbakie salama, tutajaonana. Anakimbia nyimbo. Ndio rafiki yule ambaye tuko naye, rafiki ambaye anakutungia nyimbo, rafiki ambaye anakulilisha machozi, rafiki njia imani yako. Sikiliza, mbele ukuwe na rafiki kwanza, uwe na imani na rafiki yako. Ndio maana kila mtu ambaye eko na imani nzuri hawezi kuwa na rafiki. Mtanitikia amen. Sikiliza, kuna wengine watu wakishakuwa na marafiki tu, wale warafiki zao hawana nao miezi mbili, rafiki anamtoka, rafiki anaenda. Haiko kusema uko mbaya, hapana, ni kusema Mungu anakusaidia kufagia maisha yao kwako. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Mungu anasaidia kufagia maisha yao kwenye maisha yako. Sababu gani? Imani yako na imani yao iko tofauti. Romans 5:8 anasema nini? Waroma 5:8. Ambia Mungu kwa anafagia. Warafiki ambao uko nao wengi hawatakala kwenye maisha yako sababu we si kawaida nao. Si wengine hatuna marafiki. Ni kusema hatupendi tuwe na marafiki. Inabidi tuwe na marafiki kama wengine, lakini hatuna rafiki. Maisha yangu nikishakuwa na rafiki ni miezi mbili, Mungu anafagia. Ninapenda niwe na marafiki. Nani atakuwa rafiki yako? Jiulize ile swali. Nani rafiki yako wa karibu ambaye Mungu atakuletea? Si kila mtu umkaribisha rafiki. Karibisha Yesu Kristo kwanza. Soma, anasema nini?
5:8 Inasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi,
Yes. Anaonesha upendo lake kwetu.
kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Alikufa kwa ajili yangu. Tulikuwa bado tukingaliki wenye dhambi, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sikiliza, ule rafiki ambaye uko naye kama hajajua Yesu Kristo alikufa kwenye maisha yako ni bure. Ni bure. Ndio maana watu wengi wanapigana vita ambavyo si vya kawaida. Unabana mahali ambapo si kwako. Unaenda kuikala sehemu ambapo si nyumba yako. Toka wende. Wewe ni rafiki wa Yesu Kristo, wewe si mtu wa kama na wengine. Kwa nini mvutai anampatia mwingine mvutai bangi? Mlevi akiuza pombe anapatia mwingine pombe akunywe. Wakristo wengi wakifanya maombi hawaaliki wengine watu kuyafanya maombi. Kisha anasema huyu ni rafiki. Rafiki mzuri anachangia na wengine. Rafiki mzuri anakula na wengine. Rafiki mzuri anaona wengine kuwa kama ni watu. Soma kitabu cha Yohana 8:36.
Yohana 8:36
Anasema nini?
inasema hivi,
Nimewapatia hizi verse, ndizo verse ambazo zinahesabika kwenye maandiko. Rafiki wa karibu ni nani?
36 inasema,
Anasema
basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Amen.
Mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Malizia wa Korinto wa pili 5:17. Mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Mzazi akizaa mtoto anakuwa mtoto anaitwa jina. Jua nini mtoto ambaye kwenye tumbo hajawahi kupewa jina? Naanza itika mama, ala unasikia nakuita mama, ndio niko hapa. Jua nini yule mtoto kwenye tumbo hajawahi kuitika jina lake.
Lakini anapokomaa, anakomaa, anakomaa, unasikia Mwaju papa, Mwaju mama, tayari anajua jina lake. Mtoto ambaye anayekomaa anajua ataitwa jina gani, na wewe ambaye umekomaa unajua nani rafiki yako. Malizia.
Wakorintho wa pili 5:17 inasema hivi:
Yes. Ndio.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Na sasa
Amen.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mapya, ndugu yangu, tuangalie mapya kwenye maisha yetu. Mambo ya zamani tuiache iende na zina ya zamani, vitu vya zamani vibakie huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitafutie rafiki, jiunganishie rafiki, jikubalishie rafiki. Tafuta watu ambao ni wa maana kwenye maisha yako. Yesu ni rafiki mwema. Siku nitajua hii nyimbo nitaimba. Hii nyimbo nimeenda kujifunza nayo ikenye imbe. Masoka asili sasa utamu gisi inakuwaka. Juu Yesu ni rafiki mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapoianza safari watakutia moyo, wanapoonesha mafanikio wanainua vikwazo. Furahia hao mafanikio yako, si yote wafurahia hao kuinuliwa kwako. Maadui ni wengi katika ndoa yako, maadui ni wengi katika elimu nako maadui wako. Maki uko sehemu yote, si wote wafurahiao kuinuliwa kwako. Haiko kila mtu atafurahia kuinuliwa kwako, si kila mtu. Haleluya.
Amen.
Si kila mtu atafurahia kuinuliwa kwako. Kuna kuinuliwa kwingine kunakuwa shida. Kuna wakati mwingine unapoinuliwa watu wanalia, sasa aliinuliwa namna gani? Unakuwa unajiona kama vile mtu ambao hufai, unaangalia nani yenye ulikuwa unaombea inakuya kwa haraka. Sababu gani? Maadui ni wengi ambao wamekupiga vita, lakini ulisimama mahali ya vita. Ndiyo maana Daudi akasema, twende kwa vita, msihangaike kesho. Vita si vya kwako, vita ni vyangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia rafiki yako hivi, God knows my name. Ambia rafiki yako hivi, God knows my name. Mwambie rafiki yako, mwambie God knows my name. God is not my name. Mwambie God knows my name. Anajua jina langu, ndio maana niko rafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kwa haraka haraka na tunaingia wakati mzuri wa kukaribishana. Nikimaliza kuwakaribisha kisha tutampatia wazee wamalizie huduma. Nitamkaribisha Mzee Rajabu na Mama Sifa na familia yake hapa mbele. Mzee Rajabu na Mama Sifa, karibu hapa mbele. Maana si wote wafurahiao kuinuliwa kwako Baba. Maana si wote wafurahiao mafanikio yako. Atainua vikwazo.
Polepole cheza. Kama mzee atasema, unajua kuna napendaka mzee wangu hapa, mzee Shabani akicheza ndio dansi ya mzee Shabani zile. Uko nasikia? Yaani kuna wakati mwingine mtu akicheza haleluya, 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 anaruka. Ni furaha tofauti na mwingine. Mungu alimpatia dansi kucheza pole pole. Ni mzee wa mashauri. Mzee wa mwenye busara. Haleluya.
Amen.
Ninataka niwakaribishe. Nataka niwakaribishe. Baada ya kuwakaribisha, nitamkaribisha mwingine mtu. Nitamkaribisha mwingine mtu ambaye jina yake Mika Kado. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawaambia waseme jina zao. Watasema majina zao, kisha nitamalizia ambayo imebakia. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Mpatie mikrofoni. Mpatie mikrofoni. Mwanzie yeye. Mwanzie yeye. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kado Mika. Ninatokea Afrika. Yeah. Hapa Marekani niko na mwezi mmoja sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kado Mika. Jina lake ni Mzee Kado Mika, ni baba wa watoto tatu na mke wake bado kwenye safari safari huko mikakasi mikakasi. Amen, amen.
Amen.
Bwana mbanjiwe.
Amen.
Anjiwe bono.
Amen.
Nomena nikibutibwa Rajabu Salumu. Mwana mena nimehano amba ninyo linamya ibili kamwe chibungo kwa kanisa ya Kiafrika witu kutendelo kwatu ushile witu ubiwa ndiana natule nane marongo matule mbele wanu bashina mya inana, lakini mwene ombe ina matala nombale natsuba sana. Niki banu bali anu ya bange bose tabachwa bose ba iule nduke shia ya Katolika yose.
Tende kabisa.
Nani kile lero mu lusuku buku banu bose ike Mungu tuminachi mambo mose imamulingela mtu manona.
Amen. Amen.
Kila kitu yao no uvumilivu na buni buni akuwa manomba njiwe.
Basi karibu. Kamata mikrofoni sasa.
Mwana mbanjiwe.
Amen.
Mwana mbanjiwe longe.
Amen.
Mungu mwali mena nikubutibwa Sifa Elisha. Ningena telani nanya enani natoka Tanzania. Naono yani wane ndome. Abito bana bangu bali ano na bangeta baleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiobochipa ongwani lwankensi awansati.
Bwana Yesu asifiwe. Wamefanya nini? Wamefanya nini? Sasa nataka nianzie hapa. Nataka nianzie hapa. Mika mahali anatoka kwenye kanisa ilikuwa inaitwa Ezebu. Si ndio vile? Si ndio vile? Ezebu. Alikuwa mwalimu wa kanisa na alikuwa anasimamia vile vile vijana na uongozi wa kanisa hapo Ezebu. Nilipoonana naye nikazungumza naye, mie Ambayo Mungu amenionyesha ni mwalimu. Mwalimu ndio kazi ambayo alikuwa nayo, lakini alipofika alijifichika. Alipofika alijifichika, lakini yeye ni mwalimu. Nilipozungumza naye akasema, Pastor, nilikuwa najiuliza nitaingia wapi, na kwa sasa ninahamia kanisa la Betsaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sasa anahama hapa kukanisa la Betsaida kama Mkristo wa hapa kukanisa la Betsaida, kama gisi mimi na wewe tuko hapa.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nilipofika kunyumba ya mzee, nikaonana naye, nikaongea naye, nikamwambia Sifa, sitakukaribisha mpaka siku papa atakuya. Ndio siku nitawakaribisha official mkanisa, kama nyinyi ni watoto wa miadi wa kanisa la Betsaida, kama nyinyi ni watu wa kanisa la Betsaida. Nilipomaliza kuongea na mzee, akanihakikishia 100%, 100% kusema na mimi na jamaa yangu tutamtumikia Bwana. Tutamtumikia Bwana. Akanambia yeye na jamaa yake yote wanahamia hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye na jamaa yake yote imehamia hapa. Ni kusema nini? Ya kwanza, kanisa la Betsaida haichagui mtu wote. Kanisa la Betsaida si ya familia. Kanisa la Betsaida si mtu mmoja ndo mwenye anaweza akaongoza kila kitu kyote hapa ndani. Hapana. Mzee, kuya, karibu. Mzee Shukrani, kuya. Kawaida. Simama. Mama Fatu. Simama. Mzee, huyu, simama. Bishop, simama. Bwana Yesu asifiwe. Hata na ngoma. Wewe kuya huku kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwapresente. Oh, Joshua, sorry, nilikuwa napitiwa. Joshua, wewe. Nilikuwa nimepitiwa. Ma. Walala. Na wote. Ma lala. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwapresente watu ambao wanafanya hii kazi. Kiongozi ni mimi ambao ninaongoza hapa, na ninakuwa na makamu wangu ambaye alitumika na mimi, ambaye anaripoti kwa ambapo nipo, anaitwa Sofia Wanja Nyasa. Sofia Nyasa. Wanja huyu hapa si Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiyo Sofia Wanja Nyasa. Yeye ndiyo makamu wangu ambaye anatumika na mimi hapa. Huyu mzee ndiyo sekretari wangu. Mambo yangu yote ya siri yeye ndiye ambaye anaweka. Na mambo yote ambayo italetwa hapa kwenye kanisa itaandikwa kwenye mkono wake, inatia sahihi, inazogezwa hapa mbele. Ukitaka jambo lolote lile, ukiona ni la siri zaidi, unanitafuta mimi. Ukiona ni kitu ambacho kitakuwa kiepesi zaidi, unamtafuta, unaongea na sekretari, kama ni ya kuandika, kama ni ya kuelezea kanisa, kama ni tatizo la msiba, mtu atakuja, mtu wowote ule ni sekretari. Yeye ndio ambaye ataripoti mahali ulipo. Mtu ambaye anatembea kwenda kuona Wakristo ni yeye, haiko mie. Yeye ni kazi yake wa kutembelea watu, kisha anakuja kuniambia twende kwa mtu fulani, nimeshamuona, naenda huko. Mzee Yeye ndiye ambaye conseiller titulaire, ambaye ana conseiller kila mtu hapa ndani, na makamu wake ni Mzee Shabani. Matatizo yote, conseil yote ikienda wrong ni wao, ina hukumu wao. Mama mwenye mnaona hapa titulaire Shemas, Kiingereza wanasema ushers. Eko ushers wa kukaribisha watu. Ukikosa mai, ukishakuwa mgeni, atajua nyumbani kwako, mbele ifike kwangu ni yeye atajua kwako, ndo analetea sekretari wangu, wananipatia na kwa mimi nafika kwako nyeupe. Wa chini yake ndio huyu hapa Kadogo, ndio wa chini yake. Yeye na yeye ni kazi yao ya kutembea na kuona kuna watu wapya wamefika na kuleta bakoro na kupatia watu kiti. Mkishakuwa kuchafu umlaumu yeye. Amen, amen. Huyu jina yake Yoshua Pedo, yeye ndio president wa jeunesse na makamu wake jina yake Janet Akukue. Mama kiongozi wa kanisa jina yake Honore Machozi, yeye ndio kiongozi wa kanisa, na huyu mama ndiyo mchunga pesa zake, akikula wanaiona huko, pesa za mama zote zinaenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile watu ni wengi, wengine hawakufika leo, na tuko tunaendelea tunafanya huduma hapa. Hatukatazi mtu kufanya huduma. Huduma ambayo uko nayo utafanya, mambo ambayo Mungu amekupatia utafanya. Zaidi nijulishe, nijue kama utafanya nini, tuone mpangilio ya kukupangia na wewe kufanya kazi ya Mungu. Secrétaire, secrétrice wa bajene ndio huyu hapa. Huyu ndio secrétrice wa bajene wote, yaani anaandika mambo yote, president wake na vice wake wananiletea, natoka kwenye mkono wake yeye. Wakitia saini kule, wanasikilizana, anaandika, wanaletea mie na huyu mama ndio tunatia neno na nukta ya mwisho hapa, zaidi ya Mungu na hakuna mwingine. Amen, amen. Na tunataka tuwapokee sasa. Tulikuwa tunawapresente, tunataka tuwapokee kwa kuonesha ushujaa na urafiki bora ambayo mmejitolea kwa kujiunga na sisi. Amen, amen.
Amena.
Tuta
Namochoka.
Oh, kichwa mtwe. Amen, amen. Mtwe. Nilikuwa nimesahaulika jambo moja. Wakati kanisa ilianza, watu ambao walipewa madaraka hapa, Nyasa alipewa madaraka hapa ndani ya kanisa kusema yeye ni mshauri na hawa wazee. Mtu ambaye tumempatia madaraka ya kuchunga pesa ni mzee. Yeye ndiye ambaye mchunga hazina hapa ndani. Huyu mzee anakamata kuchunga hazina na anakamata sekretari, sababu hakuna mtu. Hao wazee walikuwa wakifika fasi yako inabidi unalipa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio ambayo iko mzee, karibu na mahali yako ambapo ilikuwa tayari imewekwa, uko tayari tuanze kazi. Jisikie huru, jisikie huru, tunawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Tutampatia Nyasa ataomba ya kuwakaribisha na vile vile atupatie nyimbo ya kuwakaribisha vizuri vizuri. Akishamaliza kuimba ile nyimbo tutawaombea.
Haleluya.